Muhammad, mtizame alivyokuwa tajiri alikuwa vipi na alivyokuwa maskini akiishi vipi. Yote mitihani anaonyesha. Mtume alikuwa na nyumba zinaitwa hujurat, pale alipozikwa pale, wake zake wote walikuwa wengi wakikaa pale. Hiki chumba cha Aisha, hiki chumba cha Zainab, hiki chumba cha nani, hiki chumba cha nani. Nyumba zenyewe zilikuwa za matope. Mtume angekuwa na nyumba ya ghorofa, angekuwa na nyumba ya thamani, watu wengine wasema nitampata wapi mie mtume mwenyewe alivyokuwa anaishi luxury life, maisha yake yalivyokuwa. Lakini mtume maisha yake yalikuwa kawaida, ili wewe upate kuona kwamba ufukara si kilema wala sio adhabu kutoka kwa Mungu. Hata ukiwa huna, hii haina maana kwamba Mungu anakuchukia. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama fayaqulu rabbi akraman. Hana mtume alikuwa wakati hana kitu. Bibi Aisha anasema imepita katika nyumba ya mtume mwezi, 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 yani miezi mitatu hatuwashi moto. Maana yake nini? Hatupiki. Bibi Aisha anasema hakupikwi nyumbani kwa mtume miezi mitatu. Urwa ibn Zubair anauliza, mlikuwa mnaishi vipi? Anasema tulikuwa tunaishi kwa maji na tende. Kama wewe unafutari maji na tende, aliftari maji na tende mtukufu wa daraja kuliko wewe. Na akavumilia, akasubiri, akajua haya ni maisha. Mtume maisha yake ilikuwa hivyo, mpaka wake zake kuna wakati wengine ule ubinadamu wakamwambia na sisi tunataka hariri na dhahabu. Mtume akakaa amehuzunika kama hivyo, hasemi na mtu, wamemzonga. Na mnajua nyie wanawake mnapomzonga mtu hawanywi maji watu. Mtume amekamata tama, naulizwa na Abu Bakar, kuna nini ya Rasulullah leo hauko kawaida? Mtume amekaa kimya. Wake zake wamemzonga, wanataka hariri na dhahabu. Akaingia Umar al-Imlaq, Saidna Umar, kuna nini ya Rasulullah? Akamwambia, ya Aba Bakr wa ya Umar, haulai nisai yutalibnani ala alhariri wadhahab. Umar, Abu Bakr, wake zangu wanataka hariri na dhahabu na wanajua mimi sina hariri na dhahabu, nitoe wapi? Ukumbuke Abu Bakar ni mkwe wa Mtume na Umar ni mkwe pia wa Mtume, kwa sababu Abu Bakar amemwozesha Mtume Bibi Aisha na Umar amemwozesha Mtume Hafsa. Wote wamemwozesha Mtume binti zao. Wanataka hariri na dhahabu wenenu hawa, mimi nifanyeje? Abu Bakar akasimama akamkamata Aisha shingo yake. Bibi Aisha akakimbia nyuma ya mgongo wa Mtume. Amekimbia. Vipi unamkasirisha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Umar kila mmoja anamkimbilia mwanawe. Umar kamkamata Hafsa, kamzungusha shingo hii. Mnamfanya Mtume mpaka ana huzuni. Soma katika Qur'ani utapata mawaqif hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakasirika mwezi mzima, hawapi haki zao wanawake hao, mwezi mzima, mpaka zikashuka aya za khiyar. Zikashuka aya, ya ayuha nabii kul li azwajik in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alain umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Ewe Mtume, waambie wake zako, ikiwa mnataka dunia na mapambo yake, njoni nikupeni talaka mkatafute dunia na mapambo yake mbele ya safari. Na ikiwa mnampenda Mungu na Mtume na siku ya mwisho, wa in kuntunna turidna Allaha wa rasula wa dara al-akhirah fa inna Allaha a'adda lilmuhsanati minkunna ajran adhima, Mungu ameandaa kwa wema miongoni mwenu ujira mkubwa. Aya hizi ziliposhuka, ikawa anapitiwa mmoja mmoja katika wake zake Mtume, unataka hariri na dhahabu, unamtaka Mungu na Mtume. Wakaanza na Aisha radhiallahu anha. Aisha, aya zimeshuka, unamtaka Mungu na Mtume, unataka hariri na dhahabu. Na mtu atakalolichagua ndo atakalopata. Utapata dhahabu uvae mpaka sehemu ambazo hakuvaliwi dhahabu, lakini Mungu na Mtume utamkosa. Wanataka nini? Yote ni mafunzo haya, yote ni mafunzo. Na wamo miongoni hapa katika darsa wapo wanawake ambao hawalali Kwa maombi ya dhahabu kwa waume zao kila kukicha. Siku nyingine wanagoma mwezi mzima hapiki, na namwambia futari, mimi sikupiki kama hujaniletea dhahabu. Utaangalia mwenyewe unavyoishi. Mtu anaenda kuiba, anaenda kukopa, anaenda kufanya vyovyote amridhishe mke wake. Yote haya yanatokea. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyakuta hayo ili tupate sisi mafunzo huku. Mafunzo. Aisha akasema, atukhayyirni baina Allah wa rasulih wal hariri wadhahab ya Rasulullah, unaniambia nichague kati ya Mungu na mtume na hariri na dhahabu na dunia? Laqad ikhtartu Allah wa rasulah, nimemchagua Mungu na mtume, sina zaidi ya hilo. Nimemchagua Mungu na mtume. Wote wakachagua Mungu na mtume, kisha maji yakarudi katika mkondo wake, maisha yakaendelea. Yanatokea yote hayo. Kwa hiyo ndugu zangu, ninachotaka kusema ni kwamba unapofika ukaona mtume alipata misukosuko na misiba ya kufiwa tena na watoto katika uhai wake. Qasim, watoto wake wa kiume, hakuishi mpaka akawa mkubwa naye akapata wajukuu. Abdullah mtoto wake wa kiume, Ibrahim mtoto wake wa kiume, hakuweza kuwaona wanakuwa na wao wanakuja kama mashabab mbele yake, hakupata fursa hii Rasulullah. Na wa kike wote vile vile wakafa katika hali ya udogo, isipokuwa Fatima alikufa baada ya miezi 6 baada ya kifo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tazama ulimi unachokisema, wacha chozi litoke,
Sasa mitihani Mungu amempa, wacha moyo uhuzunike, lakini siku alipokufa Ibrahim ndo alituonesha mfano mwema.
gubikwa na huzuni, lakini angalia vizuri ulimi wako wakati wa msiba unasema nini.
Mtume sallallahu alaihi wasallam na tumeelekezwa ukipata habari tu ya kifo, bwana fulani unamjua, kesha tutoka, kilma cha mwanzo kiwe inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Alilia Ibrahim, mamake anaitwa Maria al-Qibtiyya.
Alafu baada ya hapo kulia, baada ya hapo kufanyaje, lakini iwe kilma cha mwanzo unachokisema alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa Mtume anasema almayitu yuadhabu fi qabrihi bima niha alayhi, maiti anaadhibiwa katika kaburi yake kwa sababu ya jamaa zake wanavyoomboleza. Hadithi ya pili, Mtume anasema laisa minna man daraba alkhududa wa shaqqa aljuyuba wa daa bida'wa aljahiliya, hayupo miongoni mwetu, yani si katika Waislamu, mwenye kujipiga nyuso na mwenye kuchana nguo na mwenye kutoa maneno ya kijahilia. Hawa wote ni wakati wa msiba, akawa anachana nywele zake, anachana nguo zake, anajipiga mwili wake kwa sababu tu amefiwa. Ndiyo, kuondokewa ni mtihani, hasa ukiondokewa na mtoto au mume au mke au ndugu au mzazi. Kweli watu hukosa mpaka control, lakini jitahidi, hapo ndo pahala pa kupata thawabu utakapovumilia. Imam Shafi anasema kuondokewa na mtu wa karibu ni msiba, lakini kuzikosa zile thawabu za kuvumilia katika msiba ni msiba wa pili mkubwa. Kuondokewa ni msiba, lakini kukosa thawabu ni msiba mwingine, kwa sababu ukipata msiba kuna thawabu unasubiriwa. Mtume alimuona mama amelia, amelalia kaburi, akamwambia ittaqillaha wasbiri, mche Mungu vumilia. Akasema innaka lam tusab bima asabatni, hujapatwa we na lilonipata mimi, ndio maana unaniambia hivyo. Watu wakamwambia umesema maneno mabaya. Yule mtume asema, mtume sikumjua. Akaondoka akamtafuta, akafika nyumbani kwake, akamwambia lam arifka, sikukujua kwamba wewe ni mtume ya Rasulullah. Kuna watu wengine hawakuthamini mpaka wakujue. Kwa ajili hiyo mtume akamwambia as-sabru inda sadmati al-ula, hakika subira ni pale unapopata mgongo wa kwanza wa ile habari. Msiba ukitokea tu pale pale ndo subra unatakiwa uifanye, sio kwa siku ya saba tena. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyu ashapiza, ashalia, ashachana nywele, ashanyoa kipara kwa msiba. Wiki tena, kazi ya Mungu haina makosa.
Lakini kishasema mengi sana, la, haitakiwi. Inatakiwa wakati ule ule uzichume zile thawabu za kuvumilia. Hadithi ya tatu inasema ana bari'un min as-saliqa wal-haliqa washaqa, mimi niko mbali, Mtume anasema mimi niko mbali na watu aina tatu, na wote ni wanawake. As-saliqa, mwenye kunyoa kipara wakati wa msiba, walhaliqa washaqa, na mtu mwenye kuchana nywele, kuchana nguo wakati wa msiba, na mtu mwenye kunyoa, kuita kwa da'wa aljahiliya. Hawa wote Mtume anasema yuko mbali nao. Hata ukinyoa kipara au ukipunguza nywele zako, ukinyoa nini kwa sababu ya msiba, hutakiwi. Mwanamke kwanza hatakiwi kupunguza nywele wala kuzinyoa, kwa sababu nywele ni miongoni mwa mapambo yake. Angezinyoa wakati wa hija, kwa sababu wanaume tunanyoa nywele tukifika haji au umra, lakini mwanamke anapunguza kadri ummula, anamchukua mwenzake anakata kidogo tu ili kupitisha hii ibada ya umra, kwa sababu ni mapambo yake. Leo wewe wakati wa msiba unatoa nywele zote unafanya kipara. Mtume anasema yuko mbali na mtu huyo. Hadithi ya tatu ya mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema arbaun, yako mambo manne. Mambo manne hayo fi ummati, yamo katika umma wangu wanayafanya, la yad'ahunna, hawatoyaacha. Wa hiya min umuri aljahiliya, nayo ni katika mambo ya kijinga, mambo ya kijahili. Mambo manne. La kwanza Bwana Mtume anasema alfakhru fil ahsab, kujifakhirisha kwa koo na makabila. Hili jambo la kwanza, na jambo hili huwa naliona katika jamii yetu. Mtu akizungumza la kwanza la pili anataja kabila yake. Hamtujui sisi, ndo wakina bani fulani, ndo sisi, mtatujua. Kabila haimfai mtu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata uwe na kabila kama ya Bwana Mtume, lakini we ni kafiri, huna maana yoyote mbele ya Allah. Si alikuwepo katika kabila la Mtume anaitwa Abu Lahab. Abu Lahab maana yake ni nani? Ni ammi wa Bwana Mtume. Abu Lahab na Abdullah ni ndugu. Yeye anaitwa Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadr ibn Kinana ibn Khuzaimah ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Mudhar ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnan ibn Ismail ibn Ibrahim. Umeona kabila hiyo? Nimekutajia hao wote upate kujua kabila yake mpaka kwa Nabii Ibrahim. Lakini ukisoma tabbat yada unasoma nini? Tabbat yada abi lahabin wa tab, ameangamia Abi Lahab na mikono yake miwili. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, hakufaliwa na mali yake wala alichokichuma. Sayasla naran dhata lahab, ataingia katika moto wenye kuwaka sana. Wamraatuhu hammalat alhatab, na mke wake mbebaji miba, mbeba kuni, akimpeleka katika njia ya Mtume ikamchoma. Fi jidiha hablum min masad, katika shingo yake kutakuwa na kamba ya moto huko motoni. Huyu nani? Abu Lahab. Kabila lake Quraish, ami wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe mwenye kabila ya kuchovya na ya kutafuta, maana mpaka uanze kutafuta, alafu bado unajifakhirisha nayo. Watu hawajifakhirishi na kabila. Ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Hakika sisi tumekuumbeni kwa mama mmoja na baba mmoja, Adam na Hawa. Tumekujalieni mataifa na makabila mbalimbali, mujuane tu, sio alama ya ubora. Inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu mbele ya Mungu ni mcha Mungu, si vinginevyo. Kwa hiyo Mtume anasema kutakuja watu watakuwa wanajifakhirisha kwa makabila yao. Wallahi ni aibu mnapomuona mtu anajifakhirisha eti kwa koo, kabila au nasaba yake. Hawatoliacha hili, na kweli hatuachi. La pili, at-ta'nu fil ansab, Watu hawatuacha kuumbuana katika makabila. Ile ya kwanza ilikuwa kujifakhirisha, sisi ndo akina fulani. Ya pili ni kuwaumbua wengine wasio na kabila. Nyie ni akina nani kwanza? Nyie watwana tu, si nyie ni watumwa tu, si nyie ni kadha tu, nyie ni kadha, na maneno kama hayo. At-ta'nu, ta'an maana yake ni mtu kuchukua kisu akawa anachoma, lakini hii ni ule ulimi. Ndio maana tukasema Uislamu mtu ni kuhifadhi ulimi wake na mkono wake. Angalia unachokisema kumwambia mtu. At-ta'nu fil ansab, kutukanana na kuumbuana katika nasaba. Jambo la tatu, al-istisqa'u bin nujum, kuomba mvua kupitia mizimu au nyota. Ushirikina huo watu hawatoacha. Jambo la mwisho, an-niyahatu ala al-mayyit, watu hawatoacha an-niyaha, kuomboleza ala al-mayyit, wakati maiti atakapokufa, kulia kwa kuchupa mipaka, kuchana mtu nguo zake, kunyoa nywele zake, kujipiga makofi na kutamka maneno yasiyokuwa na busara wala mazuri wakati wa vifo. Muislamu hakuna kitu kizuri kama kuwa mvumilivu, hasa wakati wa msiba. Umefiwa na mwanao, sema alhamdulillah, Mungu ndo alotupa, Mungu ndo amechukua. Huku unalia, haiwi kwamba ucheke wakati wa msiba. Umefiwa wewe unaonekana hakuna wasiwasi wote, kama hakupita jambo la. Muonyeshe ishara za Mtume analia, machozi yanamtoka, anaulizwa mbona unalia? Asema moyo una sehemu yake na jicho una sehemu yake. Jicho linamwaga machozi na moyo unahuzunika, lakini ulimi useme vizuri maneno mazuri. Hiki ni kitu ambacho nimeona nikitanabahishe, kwa sababu watu katika Waislamu bado wanakitumia mpaka leo, pamoja na kupigwa vita kwake. Kuwa na subra. Mfano wa subra ya Mama Sulaim. Huyu ni mwanamke aliyetupa mafunzo makubwa wanawake. Ummu Sulaim alikuwa na mtoto mgonjwa, na mtoto anapoumwa huwa mama anaumwa mara mbili yake, hana furaha. Siku ya kupoa kwake ndo siku ya furaha kwake. Alali kama alali mtoto na wanakesha wote. Mama anapata matatizo makubwa, baba kageuka huko anakoroma, amka nisaidie, hameni, nendeni chumba cha watoto apate kulala vizuri. Ukiona we mama umepewa daraja tatu, hukupewa hizi kibahati mbaya. Maana tuna daraja tatu wanawake, yani gold, silver, bronze, zote mmepewa nyie. Baba kapewa maua tu, kama atapewa basi we lako hilo ua chukua, lakini dhahabu, fedha na shaba zote amechukua mama. Mmepewa hayo sio kwa sudfa, sio kwa bahati mbaya. Mna kazi kubwa, mmewabeba watoto muda wa miezi 9 katika matumbo yenu. Wanawake wengine wanabadilika mpaka hali yao ya afya, sura zinabadilika, unamsahau mtu katika wakati wa ujauzito. Wengine wanakula mpaka matope, wanafanya vitu vya ajabu ajabu kwa sababu tumebadilika maumbile yale, mpaka anamzaa ule uchungu, kitu cha ajabu. Alafu anakuja mtoto baadaye anatumwa na mamake, asa huyu Fatuma naye kazidi, yani mamake huyu Fatuma naye kazidi. Mnataka sisi tuwe kama zamani mlivyokuwa nyie? Wakati umepita, huu wakati mwingine. Abadan. Ummu Sulaim ana mtoto anaumwa, amekaa anamhudumia mwanawe, baba anaenda anarudi, Abu Talha naenda anarudi, anaenda anarudi, kila akirudi anauliza kaifa halul walad, mwana hali yake vipi mtoto? Mtoto hajambo. Anaenda anarudi, mwisho yule mtoto alifariki. Siku ya kufa baba hayupo, yuko kazini. Faqamat wa ghassalathu, akasimama mwenyewe mama akamkosha mwanawe. Wakafanatu, akamtia sanda. Wadafanatu baada an sallat alayhi, akamsalia na akamzika. Yani yote hayo aliyasimamia mwenyewe. Kumkosha alimkosha, kumsalia akamsalia, Kumkafini akamkafini, alafu huyo akamwambia haya, mpelekeni sasa, mzikeni. Akazikwa. Baba anarudi, kurudi kawaida yake, mama anaandaa chakula, maana ana njaa huyu, na hapa ndo pahala pake pakula. Akifika chakula tayari kama kawaida. Kumbuke siku ya msiba huo, ingekuwa zama zetu hizi, angekuwa tu baba yake umekuja dirikini, mwana kafa, kimya pale nyuma, hakuna kitu chochote. Lakini alijua Ummu Sulaim kwamba kuna mambo mengine atayahitaji huyu. Kwanza ana njaa, nikimwambia habari ya msiba tu nitamuongezea njaa ya pili, na huko kula hatokula tena. Nani anaweza kula siku ya msiba? Hawezi mtu kula. Ndio maana Mtume anasema wapelekeeni chakula wafiwa na muwabembeleze, muwashikilie kula, muwashikilie wale wapate nguvu za huko kulia, maana hata huko kulia kwenyewe unataka nguvu. Sasa waambieni kuleni, kuleni, kuleni. Sasa Ummu Sulaim akajua mume wangu anakuja, lakini nikimwambia mtoto amekufa, kwa namna anavyomuuliza na kumpenda mwanawe hapatolika. Akapika, akamwekea chakula, akamuuliza kaifa halu, mtoto hali yake? Akamwambia laqad nama alwaladu nauman la yash'uru fihi bitam, mtoto leo amelala usingizi mzuri, hauna tabu. Maana yake amekufa, lakini kazungumza kimafumbo. Haya mafumbo yamezungumzwa kwa ajili ya kumplease na kumweka katika mazingira mazuri mume, sio mafumbo ya kumtukana. Akala chakula, sasa mtoto kalala leo, alhamdulillah, siku zote sijapata habari za kufurahisha kama hizi, kumbe kafa. Amekula, amemaliza. Hadithi inasema alipomaliza kula, fahayat nafsaha. Hayat nafsaha maana yake akajiremba, akajipamba, akajiandaa kwa ajili ya mumewe. Akajua mume wangu atanihitaji, akajiandaa. Na hii ni moja katika nguzo au katika haki za mke kwa mumewe, yaani ajipambe kwa ajili ya mumewe. Japokuwa nyie mnajipamba wakati wa harusi na posa na akija mgeni, lakini pale nyumbani hakuna vitu kama hivyo. Mwanamke yoyote anapojipamba ni sawa sawa na yule mtoto mchanga tuliyemzungumza. Yule mtoto mchanga ambaye anapambwa, anakoga vizuri, ananukia podari, amevaa vizuri, yule kila mmoja anataka kumchukua. Na yule ambaye hashughulikiwi huwa watu wanauliza tu, kwani hana mama huyu? Na mke ndo vile vile. Kwa ajili hiyo bibi huyu akalala na mumewe usiku ule, wakati ametulia mumewe akamwambia, na habari nataka nikupe. Nini? Akamwambia laqad mata alwalad, mtoto amefariki na tushamzika. Ah, naam. Mbona hujaniambia? Nimekula, nimeshiba, nimefanya haya. Akamwambia sikutaka kukutia joto jeke jeke. Mimi Mungu kishachukua kiumbe chake na sote tunakufa, na kazi yenyewe nishaifanya, tushamaliza, kila kitu kimekwisha. Nimeona na kuna haki nyingine zako za msingi lazima upate na umezipata, lakini mtoto ujue kishafariki. Sio, sikubali, lazima niende kwa Mtume. Ya Rasulullah, pengine mimi nina maasi na madhambi makubwa mimi kufanya haya siku ya msiba, nipe fatwa, na makosa mimi, mke wangu ndo ana makosa, hakuniambia, mimi sikujua, nakula nafanya starehe siku ya msiba, yeye ndo haja kanificha. Mtume alipopewa habari akacheka, akafurahi, akasema barakallahu lakuma fi lailatikuma, Mungu awabariki nyote wawili katika usiku wenu ule. Awabariki kwa dua ya Mtume. Ule usiku ulileta natija ya kupatikana mtoto. Mtoto huyu aliitwa Abdullah. Abdullah huyu alizaa watoto tisa. Watoto tisa wote walihifadhi Qur'an al-Karim yote, walikuwa ni mahafadhatul Qur'an. Kwa baraka ile dua ya Bwana Mtume na kitendo cha yule mwanamke juu ya subra yake na uvumilivu wake juu ya masaibu yanayopita. Hakuchana nguo zake, hakunyoa kipara, hakusema maneno mabaya. Waislamu wa kike leo wakipata msiba waonyeshe mfano, wavumilie, wasipagawe.
Mtu kawa kama na mapepo, na wengine upandisha mpaka mashetani. Mie nina mbuki, mie mbuki wa nini? Jivumilize hapa, chukua thawabu hizi. Hapa kuna vitu vinatakiwa kupata na mafunzo, na watoto wako wanakuona wote, unawafunza wewe na utawarithisha wewe kulia kwa njia hii, ili wapate kujua dini sio kusali peke yake, hata na maisha mengine huko nyumbani inapaswa watu wayasome haya yote. Nadhani haya yatakuwa leo yanatosha. Ikiwa kutakuwa kuna maswali.